Tuzungumze michezo, nipo na OFFICIAL MUME hapa tukiwa tunazungumza michezo kweli kweli, mara baada ya kutoa taarifa ya Young Africans kuhusiana na majeruhi ambao wanaandamwa hivi sasa. Yeye anazungumziaje? Ngoja tumsikilize hapa, lakini pia taarifa ni nyingi kweli kweli. OFFICIAL MUME, upo vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah. Siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na hali ya hewa nzuri, sio jua sana, sio mvua sana. Mungu amesaidia kwa kweli.
Leo tuanze na hili. Young Africans mmeweka hadharani ni kama bundi anawaandama hivi sasa Young Africans, licha ya kuwa na performance ambayo hairidhishi, bado baadhi ya nyota watakosekana kwenye mchezo. Ibra Bacca nje, Chadrack Boka nje, lakini pia Olori Odepu nje. Ahmed Ally asema ya kwamba mnatafuta huruma kwa hivi sasa.
Kwanza kauli yako ya kusema kwamba sisi hatupo vizuri sana, hiyo iondoa. Kwa sababu ili tuwe vibaya lazima tufungwe, na sisi katika Tanzania hii hatujafungwa. Hatujafungwa mwaka mzima, hatujafungwa na timu yote ya ligi hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi hatupo vibaya. Kama kuna mtu anasema sisi tunacheza vibaya, tunamwomba yeye atufunge ndio tujue sisi tunacheza vibaya. Hicho cha kwanza. Cha pili kwamba majeruhi sisi tumepangiwa na watu wamepanga, watu maalum, kikundi maalum kimepanga wavunje wachezaji wa Yanga kwa sababu nje ya uwanja kwa uchawi wametushindwa, kifedha wametushindwa. Sasa hivi wanatafuta majeruhi Yanga, na ndio maana wanachezea rafu wachezaji wametumwa, kuna magrupu yametumwa kuwachezea rafu wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wametumwa tuchezee rafu, na ndio maana tunapata majeruhi. Ukiangalia kina Bacca majeruhi, umemwona Pacome kabisa majeruhi, umemwona Yao Kouassi ndo ameingia juzi, Mzize mbovu unavyomuona, Depu ndo huyo, umemwona Jobu amekanyagwa makusudi katika mechi ya Simba na Yanga, ameumiwa, amefanyia operation sasa hivi. Ni kweli sisi tuna lundo la majeruhi. Farid Musa ndo kwanza anarudi. Hicho ndo suluhisho lao. Wameona kwamba hii nyota za Yanga, ili Yanga labda suluhu au wapoteze mchezo ni kuwachezea rafu. Na ndio maana unakuta hivyo wachezaji wetu wanachezewa rafu za makusudi. Timu yetu inachezewa rafu za makusudi. Marefari wanashindwa hata kutulinda. Zamani na sio zamani tulikuwa tunajua kwamba Messi analindwa, Ronaldo analindwa. Lakini sisi wanashindwa kutulinda. Ina maana kwamba sisi tunacheza mpira kwa kukamiwa na kwa kuvunjwa.
Mnakamiwa hivi sasa
Kwa sababu hizo rafu tulizochezewa nani kapewa kadi nyekundu kwa sababu kamchezea mchezaji wa Yanga rafu? Hakuna.
Wengine si wanasema wanakuwa na majeruhi kwa sababu umri umeenda, haswa Pacome kufikiwa
Hakuna. Sio umri umeenda. Depo na miaka 24. Majeruhi yule pale. Yao Kouassi miaka 26 wamemvunja Azam. Sisi timu zinatuchezea rafu ni Azam, Namungo na Simba sasa hivi na JKT. Zinatumwa, yani kama zinatumwa, sio kama zinatumwa.
ni mpango mkakati
Ni mpango mkakati wa kuivunja Yanga uwanjani, kwa sababu nje ya uwanja sisi hatuwezi. Kama wachawi sisi wenyewe kwa uchawi hatuwezi, tuna nguvu za giza kishenzi. Kama sijui kama fedha sisi tunalala hoteli yoyote tuna fedha kishenzi. Ila sasa wao sasa hivi wanaleta maagizo ya kuvunja wachezaji wetu na bado wanamfikia Diarra. Wamemfikia Diarra. Wewe ukumbuka kwamba Diarra yule nani yule Soa alishamfuataga Diarra kutaka kumvunja. Lakini Diarra mjanja. Sasa hivi wanavunja wachezaji wetu wa kawaida wa kawaida. Lakini kwamba sisi wanatuonea na hiyo haikubaliki. Na nawaambia Yanga, huu mpango mkakati wa kuvunjwa wachezaji wa Yanga upo. Tufanye ndio lengo lao.
kose ubingwa.
Yani washachoka kuona sisi tunachukua ubingwa hapa Tanzania. Unajua Tanzania ukifanya kitu kizuri watu wanatamani hata wakushushe. Wewe muangalia Platinum, watamwambia Freemason. Na kati mtu anatafuta hela mwenyewe kwa kuhangaika, lakini wanamwambia Freemason. Yaani ukifanya kitu kizuri sasa hivi wanakuambia Freemason. Sasa mpango mkakati wetu sisi tumesema kwamba tujiangalie na rafu wanazotufanyia kwa makusudi.
Official, Simba wao pia wanasema wana majeruhi na hawatoki wakatiatia huruma. Ahmed Ally amesema Yakubu nje msimu mzima, Kamara nje msimu mzima, Bajaber nje msimu mzima, Nangu nje, Hamza nje, lakini wao mbona wametulia?
Huyo Spider-Man anawadai. Sio kama eti ni mbovu. Golikipa yule anawadai. Umeona huyo Hamza hakuna mechi anayocheza Hamza anakosa kuumia. Kwa sababu Hamza kila mechi anayocheza ikiwa kubwa lazima atoke. Kwa yule alikuwa anaonekana na majeruhi zamani, ila Simba wanashindwa kumtibu mchezaji. Na ndio maana majeruhi ya Simba kwa sababu wanashindwa kumtibu mchezaji. Majeruhi wa Yanga wanaenda kutibiwa South Africa, Misri, Tunis, Sweden, majeruhi wa Yanga. Lakini wa Simba Mwananyamala, Tandale, Buguruni. Hamza sasa hivi ana mwezi si wa 7 huu anatibiwa zahanati ya Buguruni, Mchochoro zahanati. Hawezi kupona. Lakini sisi wachezaji wetu muangalie Kibwana Shomari South Africa, Faridi Musa South Africa, Mzinze kaja kidogo tu tukaona huyu atajitonesha South Africa. Majeruhi ya watu wa Simba ni kutokana na fiziki. Hawana kwanza kocha wa viwango wa mazoezi. Kocha wa mazoezi wa Simba ni yule aliyefariki tu basi. Hao wengine wote unga unga mwana. Ndio maana wachezaji wa Simba wanapata majeruhi kwa sababu wachezaji makocha wao nini? Unga unga mwana. Lakini sisi Yanga kocha wetu wa fiziki yuko vizuri. Ila sisi tunaumizwa na watu kwa makusudi. Unakuta mtu anakuletea mguu makusudi anakukanyaga. Katika nilikuuliza swali, katika watu wote waliochezewa rafu na Yanga, wa Yanga waliocheza rafu, nani alipewa red card kwa ajili ya mchezea rafu mchezaji wa Yanga? Hakuna. Ndio maana unakuta huu ni mkakati.
Official, kesho mpo uwanjani nalalamika ratiba imebana.
Ndio. Mathalani sisi tungekuwa tuna pesa kupanda ndege, tungekuwa tunaenda na basi ya Msae kule, tunafika lini na tunafika saa ngapi kucheza mpira? Ratiba ni kweli kwamba ratiba ni inabana na tuna lundo la majeruhi, hiyo inatupa shida sana. Lakini mimi ninachosema tu kwamba kuhusu ratiba, timu zote zinapangwa ratiba moja. Hiyo tusilielie sana kuhusu ratiba inatubana. Tuna wachezaji zaidi ya 30. 8 wako majeruhi, watacheza wengine. Si ndio? Tupo wachezaji wengi pale Yanga, wachezaji wengi ambao wanaweza wakacheza. Ratiba hiyo kidogo tuiache, tusilalamike sababu ratiba kila mtu inamuhusu. Niliona swali moja ambalo GB kila sehemu anazungumza eti kwamba yeye amepangwa mechi 6 mfululizo. Hivyo kwa akili ya kawaida huwezi kutumia kwamba wewe ukipangwa mechi 6 mfululizo unazocheza nyumbani, huyu mwenzio anazocheza, wewe unacheza away, mwenzio anacheza nyumbani, wewe pia utacheza nje. Yaani akumbuke huyu alokaa nyumbani anacheza mechi za nyumbani 7 mfululizo, yeye 6 mfululizo yuko nje. Na huyu naye atatoka nyumbani ataenda nje. Hiyo akili tu ndogo ya kusoma uelewi hiyo.
Official, tumalizie na hili, tufunge mjadala. Yanga performance yao uwanjani, wapo mashabiki wa Yanga wanasema hairidhishi, wapo ambao wanasema kocha Pedro mbinu zake hazifanyi kazi kwenye mechi kubwa, baadhi ya wachezaji wa Yanga wameshuka viwango.
Huyu kocha wetu bwana ana matatizo.
Official, hebu turudie tuiweke sahihi kabisa kwamba
huyu kocha wetu anaiona Young Africans kama timu ndogo.
Huyu Pedro ama kuna mwingine?
Pedro huyu anaiona Yanga kama timu ndogo.
Bana, acha masiala.
Yanga ni timu kubwa. Yeye anataka kupaki basi, mara sijui kuzuia zuia, mara sijui ile Yanga ya pasi 6 sioni.
Official?
Yanga ya pasi 6 sioni. Sasa hivi unaenda kuiangalia Yanga haifiki pasi hata 6.
Shoot on target, shoot off target moja kwa
hata mapenzi yanaanza romance bwana. Huyu hata pasi 6 hatuoni. Ukiulizwa wewe Pedro, tutafuta ushindi tu ngonga mwana na Mungu mpaka tuna jasho na damu. Kweli? Chozi, jasho na damu kweli? Sisi sasa hivi wakusema tunabana kende mpaka tunaumia kweli sisi. Azam ule pale tulikuwa tumpige nani yule ana yule Azam. Tulikuwa tupige 1 2 3 4. Sisi tulimpigia pasi 49 Azam. Leo hii sisi Azam tuna yani sisi kama Lipulia Iringa tunacheza na Azam sisi. Kweli?
Kwa hiyo hii inatokana na
kocha anazingua. Mfumo wa kocha sasa hivi na Yanga ni tofauti. Bora turudi ule mfumo wetu wa ule Mrisho Ngassa, Edibilu Lunyamila.
Ile una pasi moja mbele.
Kama tunataka mifumo hiyo, ni bora tucheze ile mifumo ya Ngassa kushoto, Lunyamila kulia. Tunakimbia. Ndio mifumo yetu. Hii ndio mifumo yetu. Yabu tunakimbia. Sisi staili yetu ndio hiyo. Sasa hivi tulitaka staili zetu zile za kampa kampa tena.
Mpira wa Simba pila biliani.
Achana bwana kunitajia kichefuchefu bwana. Alafu mimi nikizungumza habari za Yanga usinitajie kichefuchefu.
Sasa tuendelee.
Nakwambiaje kocha wetu sisi mifumo anaifanya sisi hatuliziki nayo kweli.
Kwa hiyo
sio utani, hatuliziki na ile mifumo.
Umuoni Pedro akimifikisha mbali?
Pedro Yanga ni kubwa kuliko Pedro.
Official tuweke hili sahihi kwamba
yule unamuita Minuno yule. Yule mzuri kuliko Pedro, mama yangu mzazi.
Minuno
mzuri kuliko Pedro. Kwa hiyo umemwona yule Romain Folz? Yule mzuri kuliko Pedro, mama yangu mzazi. Hii Yanga kwanza toki nipa mimi na Yanga inashinda.
Yanga inajitegemea yenyewe, sio kocha.
Kwa hiyo official unatuma ujumbe kwa viongozi kwamba waingie sokoni kutafuta kocha mpya.
Sisi kwanza nikwambie kitu kimoja. Kocha wetu anatuzingua. Cha pili, ukiacha sisi kukamiwa, kuumizwa, kocha wetu wa viungo sio mzuri. Kama kocha sio mzuri, ina maana kocha wa viungo sio mzuri. Wachezaji pia nao wanaumia maenka, wanaumia sijui nini, huyu kaumia goti, huyu kaumia enka. Ni kutokana wewe unawachezesha vipi tizi mazoezini, wewe kocha wa viungo unawafanyaje pale mazoezini? Ndio maana hizi enka zinatoka. Kocha mzuri wa viungo ameondoka Yanga na kocha mzuri wa viungo wa Simba ameshafariki. Au ndio makocha wa viungo wazuri. Lakini waliobaki sasa hivi ni wasanii tu.
Wachezaji kuto kuwaona hawafanyi vizuri ni Pedro.
Pedro afanye vizuri. Mifumo gani ile? Mifumo gani? Unachezesha mifumo gani? Hatuendi hata pasi sita. Mimi nakwambia, hatuendi pasi sita sasa hivi Yanga. Hatuchezi 1-2 kwa nini? Kwa nini? Tukicheza na timu ambayo inacheza vizuri, tunashindwa kufanya vitu vizuri. Ila tukicheza na timu ndogo tunaweza kwa sababu ni quality wa wachezaji. Okello anatumia uwezo wake binafsi. Depo anatumia uwezo wake binafsi. Lakini sio muunganiko wa kocha.
Kwa umekiri kwamba Yanga wanapata ushindi kwenye mechi ndogo, mechi kubwa na
tukicheza na timu ambazo zina mifumo kama yetu. Baba we.
Mnatandika
tochi, tunamulika na tochi tu. Tunachezea ukubwa wetu sisi, hatuchezei muunganiko wa kocha.
Official bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.